Yes, bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Sauti ya mtoto wa Ndeta, mwasilishaji ndani ya kamati ya maadili, mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wacha tuelekee zetu kwenye swala letu husika. Bana, unakumbushwa kwamba siku zote upendo hauna nafasi kubwa kwenye chuki na chuki haina nafasi kabisa kwenye upendo. Nikiwa na maana kwamba upendo una nafasi kubwa na upendo una nguvu kubwa ya kuzima chuki kwenye maisha. Hii imekaje? Huyu hapa ni mwenyekiti baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakuja na undani wa hili.
Ndiyo maana chakula, usiwe mnyimi wa chakula.
Amen. Amina.
Mtu yoyote mwenye njaa mpe chakula.
Yes. Amina.
Ibrahimu kumzaa Isaka ni chakula alichomwandalia Mungu na malaika zake.
Amen. Amina.
Walipokula wakashiba, wakati wanaondoka wakamuuliza, una watoto wako wapi?
Yes.
Asema mimi sina mtoto.
Amen.
Akaambia, mwakani mwezi kama huu nitakujilia tena, majira kama haya nitakukuta na mtoto wa kiume.
Yes. Ndio. Amen.
Chakula.
Yes.
Tatizo ninyi mnakuwa wanyimi sana.
Amina.
Upendo ndio silaha ya kwanza kabisa kwenye maisha yako ya kumaliza adui yako.
Amen. Amen.
Yesu anasema wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Amen. Amina.
Kumdhibiti adui yako sio kumchukia, ni kumpenda.
Amen. Amina.
Silaha ya wachawi ili wakupate, wanakupenda sana, wanaonesha upendo.
Amina. Amen.
Ndio maana mchawi atakupa chochote, atakuwa mkarimu mno ili aweze kukulisha vitu vyake kwa urahisi.
Amen. Yes. Amen.
Ni lazima akuoneshe upendo.
Amina.
Anakupakulia, njoo kunywa juisi, kunywa hata maji kwangu, usiondoke hivi hivi.
Yes.
Au usiondoke, ngoja tupike. Kumbe anaenda kukukaangia mautumbo ya binadamu.
Amen.
Unakula pale utumbo na nini, unasema huyu mama safi sana.
Yes.
Safi, umekula utumbo wa mjukuu.
Hapo.
Upendo ni lazima waoneshe kukupenda ili wakupate kwa urahisi.
Amen. Amina.
Na sisi ili tuwapate na kuwamaliza nguvu, ni lazima tuwaoneshe upendo.
Ndio. Amen.
Na upendo kwa Yesu sio ombi, ni amri.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Yesu anasema amri mpya ninawapeni, ninaowaachia, pendaneni.
Amen. Ndio. Amen.
Ni amri.
Amina.
Geukie jirani, mkazie macho, mwambie kunipenda ni amri, mwambie ni lazima. Sasa msianze kupendana kimapenzi.
Hapo.
Hiyo sasa itakuwa ni shida. Sema amina.
Amen.
Maana kuna wengine humo ndani anaondoka nalo hilo na anatafuta mchumba leo leo. Sasa hujamsikia kuhani amesema kupendana ni lazima.
Yes.
Basi kwa hiyo naamini nakupenda. Mwambie potelea mbali na upendo.
Amen.
Upendo ni wa Kristo. Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Ukipenda unatoa.
Amen. Amina.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila muaminie nini asipotee, awe na uzima wa milele.
Amen. Wapeke. Yes. Amen.
Kwa ukijua kupenda, jua kufanyaje?
Amina.
Kutoa. Tafsiri ya upendo ni kutoa.
Amen.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Kutoa na kujitolea kwa ajili ya watu wengine.
Amen. Yes.
Shujaa katika maisha sio yule anayejipigania mwenyewe.
Amen. Amen.
Ili uwe shujaa ni lazima ujitoe kupigana kwa ajili ya kuokoa watu wengine.
Amina.
Leo tuna mashujaa wa nchi hii na sikukuu ya mashujaa sio kwa sababu walikuwa wanapigania watoto wao, wake zao na familia zao, ni kwa sababu walipigania nini?
Amen. Yes. Amen.
Taifa.
Amen.
Na siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada maalum ya kuondoa roho ya uharibifu itokanayo na makaburini.
Ndio. Amen. Amina.
Na ibada yetu hiyo itakuwa ni ibada ya mafuta na asali kutoka mwambani.
Amen. Amina.
Ukipiga mikono midogo haisaidii. Kigelegele inawezekana kimeshaharibiwa, ndio maana kina kona kona nyingi.
Ukipiga kigelegele kinakuwa kama vile unapiga ukunga.
Yes.
Kimeharibiwa hicho.
Tayari.